Ni kwamba kosa la mwanamke kujiweka mchafu akiwa nyumbani na kwamba hajipambi kwa ajili ya mumewe, asema hilo ni tatizo. Sasa ndio huyu shekhe, ukitaka ujue ni shekhe kweli. Leo ukifanya utafiti, ukienda harusini, basi hata kama huwaoni wanawake, lakini wao watakuona wewe namna walivyo wazuri, wamejitengeneza uzuri. Lakini huyu huyu kama atakutwa nyumbani, maana huyu mwanamume wa barabarani kama hana dini atakuwa anadhani kwamba yule mwanamke ni mzuri kweli kweli, kumbe ni uzuri wa dakika chache tu aliyouwazima wa kutokea nje, akiwa ndani hayuko hivyo. Sasa shaka anasema hili ni tatizo la wanawake kupenda kujiremba na kujitengeneza wakitoka, lakini wakiwa nyumbani wanakuwa wachafu. Ndio maana nikasema bi salama yangu leo nukuu ili na mimi nisalimike. Asema fazauju yahtaju ila alkalimati tayyiba, siku zote mwanamume anahitaji maneno mazuri, anahitaji majibu mazuri. Tena baadhi ya wanawake wengi sasa hawachungi hilo akiwa na mumewe. Fala talbasu libsa aljamil, mwanamke havai nguo nzuri akiwa na mumewe. Wala tataahadu badanaha binadhafa, wala hauchungi mwili wake kwa usafi akiwa na mumewe. Wala tatayaba lizaujiha, wala hajidii manukato kwa ajili ya mumewe. Kwa ajili hiyo basi, akitaka kutoka akiwa yuko nyumbani hajipambi, hajitengenezi. Wa idha aqbalat alaihi, ikiwa mumewe kaja anaenda kumpokea, asema aqbalat bimalabisa rista, anampokea mumewe na miguu michafu kavaa. Asema anampokea waraasun tathur ash'ath, na mijinywele haikuchanwa michafu, Warawaihun tambaithu minha atharu tabkhi, asema na harufu yake inaonyesha athari ya mpishi. Unajua mpishi jikoni pale pana vyakula vingi. Sasa vile vyakula vingi ukijumlisha harufu zake ukizichanganya na kwa harufu mbaya, ndio kawaida. Na ndio maana wale watu wastaarabu hupenda kula kimoja kimoja. Sasa asema shekhe, akiwa nyumbani yule mwanamke anamkabili mume wake akiwa kavaa maguo machafu na akiwa ananukia harufu za jikoni. Lakini asema kibaya zaidi, wa idha takallamat, akisema naye yule mume sasa, takallamat bisautin ajassa kajarasi raha, anasema naye kwa sauti mbaya kama kengele. Yanapo ndo majibu yake, majibu mkato mkato, sauti mbaya mbaya. Hiyo ni sura akiwa wapi? Akiwa nyumbani. Lakini thumma hiya idha aradat alkhuruja, akitaka kutoka sasa yule mwanamke, oh mashallah, anatoka asema liziarati aqaribiha, ili ende akawazuru jamaa zake, au anakwenda harusini au wapi. Tabaddalat haluha sabiqa, inabadilika ile hali yake ya nyumbani ile. Mara utamuona yule mwanamke anavaa vizuri, anajipamba vizuri, anajitia manukato mazuri, hatta innahu la yukhayyalu ila marraaha, mpaka panatiwa dhana kwa anayemuona yule mwanamke, kaannaha fi lailati ursiha, kana kwamba ni katika ule usiku wa harusi yake, siku anaolewa, namna alivyo mzuri. Lakini haya anafanya akitoka. Asema shekhe, fahadhihi huliyun mutarraza, vipambo vilivyorembwa, wa tilka hawajibu muzajjaja, nyusi zimepambwa uzuri, wa hadhihi uyunun makhula, macho yametiwa wanja kwa sababu atoka. Fala yakunu nasiba zawji min dhalika illa ru'yataha idha aradat alkhuruja liziyara. Mwanamume maskini ya Mungu haambulii kuona marembo hayo ila wakati mkewe akitoka. Ya yule mwanamume yule anamuona mkewe kwa dakika chache tu, na ndio maana wanaume wengi huchukia sana shughuli kwa wanawake. Ni wachache sana kutoa ruhusa, kwa sababu yule mke anakuwa mzuri kwenye kitambo kidogo. Yaani pale kishajiremba sasa ndio anamalizia ile taarifa ya mwisho, wala sio ruhusa, taarifa kwamba haya ndio tayari shughuli, huyo atoka. Kipindi hicho ndio kayaremba haya marembo yaliyokamilika. Marembo hayo yataonyeshwa hawa watu wa huko nje. Akirudi sasa anamkuta yule mume akiwa kanuna, kwa sababu hakupenda ile hali. Akifika anaanza kuondoa yale marembo yote, kabakia kuwa mchafu kama zamani, ndio auliza hali. Ha, vipi mlikuwa salama hapa? Hey, subiri majibu atakayotoka kwa chuma hicho wakati huo, sababu keshaudhiwa. Nalo hiyo ni tabia mbaya.
Ambayo yatakiwa irekebishwe na itafutiwe ufumbuzi, kwa sababu Uislamu ulielekeza mazingira.